Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala walida lahu, la sharika lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala mathila lahu wala nidda lahu. Huwa al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu abadan, biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah, nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa 'azamata Sulaiman wa basatata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah, ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayra. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Huu ni wasiyatul awwalina wal akhirin, ambao tumehusiwa na Mola wetu aliyetuumba. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia tuliowapa vitabu kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, na bado tunakuhusieni nanyi kwamba mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, durusun min baiti an-nubuwah. Katika Ijumaa yetu ya leo tutakwenda kuitembelea nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Na ukienda kwa mkarimu utapata ukarimu, ukienda kwa rahma utaenea rahma. Na Mtume kama alivyotangazwa katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Muhammad ili ukawe rehma kwa viumbe vyote, si kwa watu tu, mpaka kwa wanyama, si kwa wanyama tu, mpaka kwa miti, viumbe vyote wewe ni rahma kwao. Na ndiyo maana tunasoma katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna gani mpaka mawe yalikuwa yakimpa salamu Bwana Mtume. Mtume anasema inna bimakkata hajara kana yusallimu alayya qabla al-bi'tha, pale Makka kuna jiwe lilikuwa likinisalimia likinipa salamu. Kile kigogo kilichokuwa ni mimbari ya Mtume khashab, akisimamia juu yake Bwana Mtume kutoa khutba katika msikiti wa Madina, Alipotengezewa mimbari nzuri ya kisasa, akakiacha kile, akawa anapanda kwenye mimbari nyingine. Basi kigogo kililia, kwa nini hakanyagi juu yangu tena Mtume kunitumia? Yule ngamia aliyekuwa watu wanasema ni jeuri, hasikilizi maneno ya bwana wake, hataki kufanya chochote. Mtume saa sallam alipoona watu wamesongamana, kauliza kuna nini? Kaambia kuna jabal, kuna ngamia limekuwa na kiburi. Mtume akaingia akalishika ngamia lile kwenye shingo yake, akawa ni mwenye kunong'ona nalo. Watu wakataajabu, leo Mtume anazungumza na ngamia. Mtume akawaambia, huyu ngamia ananishtakia, anasema nyinyi kwa kisa cha yeye kwenu mnampa kazi nyingi, lakini chakula kidogo. Wale wakasema kweli ya Rasulullah, basi kuanzia leo tutampa chakula kingi, na kwa sababu ya haya tuliyoyaona kazi hatumpi kabisa. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati alipokuwa katika hija yake ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja zaidi ya ngamia 60 kwa mkono wake. Ulama usira wanatuambia wale ngamia walivyokuwa Mtume akiwachinja walikuwa wanagombania kila mmoja achinjwe yeye mwanzo na Bwana Mtume, sio kupapaswa, kuchinjwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi rahmatan lilalamin. We chinja mbuzi kama hujamfunga miguu ya mbele na nyuma na ukamkanyaga juu ya tumbo lake na ukawaambia wengine wakusaidie, na akiponyoka hapo mbuzi anaweza akakuchinja wewe. Lakini Mtume saa salam, ngamia wanagombania nani atachinjwa mwanzo na Bwana Mtume Muhammad. Ikhwata al-iman, tukisema tunaenda katika Baitun Nubuwa kujifunza, tutarajie mambo makubwa sana katika nyumba ya ashrafu khalqillah. Sayyiduna Jabir ibn Abdullah anasimulia katika riwaya ambayo ameizungumza Imamu Ahmad, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja nyumbani kwake aliudhiwa sana na wake zake, kapata maudhi kutoka kwa wake zake, na wakati huo wake zake walikuwa 9, watano katika kabila tukufu la Kiquraish, Sayyida Aisha bintu Abi Bakr wa Hafsatu bintu Umar wa Ummu Salamata bintu Abi Umayya wa Ummu Habibata Ramlata bintu Abi Sufyan. Hao ni wanne katika Makuraish. Sikubali. Kanyanyuka Umar, kamtafuta Hafsa yuko wapi katika kundi la wake zake Mtume, kaikamata shingo yake. Unamuomba Mtume zaidi ya kile alichotoa? Abu Bakr naye akasema hapana, na mimi Aisha yuko wapi? Kanyanyuka anamtafuta Aisha, wote wanakimbilia kwa Mtume swalla salam. Mtume anamwambia niachieni wake zangu. Yeye amekerwa na wao na baba zao wako pale, wengine wanataka kutiwa adabu, sema anawazuia Rasulullah. Bila shaka tungekuwa mimi na wewe kusema tandika, tia adabu. Mimi siku zote hapa natamani mngekuwepo, lakini leo mmekuja wakati mwafaka, mnayaona. Mtume akawazuia. Sasa sikiliza aya zilizoshuka kuamua na kutufunza kilichokuwa kinaendelea katika nyumba ya Bwana Mtume. Ipokee kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab aya 27 28. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Aya hizi zinawapa maelekezo wake zake Mtume, lakini kabla ya maelekezo hayo huko kulikuwa na makemeo na mafunzo. Ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Aya 28, endelea 29, endelea 30. Anaambiwa Mtume, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, qul li azwajik, waambie wakezo, tena waambie kwa kuwakhairisha, waambie wachague. In kuntunna turidna Allah wa in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa mnataka maisha ya dunia, starehe, wazinataha, na mapambo yake, fataalain, basi njoni, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, niwape talaka zenu mwende mkapate dunia na maisha yake na starehe zake, kwa sababu ile ambayo haipo kwangu mimi mkaipate kwengineko, zile lulu, dhahabu, almasi, hariri, dunia na vilivyomo ndani yake. Umatti'kunna, mwanamke akiachwa kuna kitu kinaitwa muta. Muta yani ni ile zawadi au yale nafakati anazopewa baada ya talaka. Kwa hiyo utalliqukunna, nikupeni talaka zenu, nikupeni muta, mtakwenda kupata dunia mnayoitaka na mapambo yake. Sasa chagueni, mnataka dunia na mapambo yake, nitakupeni. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, lakini kama mnamtaka Mungu na mtume wake, wadara al-akhirah, na nyumba ya akhira kesho pia semeni, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, aadda, ameandaa, lilmuhsinati, kwa wanawake wenye kufanya wema, minkunna, miongoni mwenu, ajran adhima, ujira mkubwa. Sasa unataka kipi kati ya viwili hivi? Hizi aya zikashuka sasa kuondoa mazingira yaliyokuwemo, yaliyokuwa kama wingu lililovamia katika nyumba ya Mtume. Bibi Aisha anasema katika hadithi ya Bukhari, Mtume saa salam akaanza na mimi, kaambia Aisha, ana dhakiru laka kalaman la tastajili hatta tastamuri abawaiki, nitakwambia maneno leo Aisha, usiwe na haraka, kwanza kawashauri wazee wako. Maneno gani ya Rasulullah? Anasema akanisomea, mnamtaka Mungu na mtume na nyumba ya kesho, au mnataka dunia na mapambo yake? Chagua katika viwili hivi, lakini nenda kachukua advice kutoka kwa wazazi wako. Akaambia Rasulullah, baina ya Mungu na mtume na nyumba ya akhira, unanitaka nichukue advice kwa wazazi wangu? Hilo halina haja ya kutaka nasaha zozote. Kuanzia sasa mimi sitaki dunia na chochote katika mapambo yake, namtaka Mungu na mtume na dara al-akhira. Hili siendi kumshauri mtu, hili sio la kushauri. Alipomaliza kwa Aisha akaenda kwa wengine, kwa wengine, mpaka wote tisa ambao tumewazungumza hapa, Makoraishi watano na wale wengine wanne, makabila mengine wote, kila mmoja kati yao akasema mimi namchagua Mungu na mtume na dara al-akhirah. Na wallahi wangesema tunachagua dunia wangeipata namna wanavyoitaka. Lakini angalia mafunzo makubwa yaliokuwepo hapo. Wanawake leo walioolewa na watu wakubwa lazima wachukue mafunzo kutoka katika hadithi hizi, kwa sababu mke wa kiongozi si sawa na mke wa mtu aliokuwa sio kiongozi. Mke wa shekhe si sawa na mke mwingine yoyote. Mpaka mke wa mtume si sawa na wake wengine wengineo. Sasa unatakiwa kustafidi kutoka kwa mwanamume ambaye amekuoa kwa cheo chake namna kilivyo, na wewe jiweke katika position, usije ukamjeruhi ukamtia ila na ukamtia aibu katika cheo alichokuwa nacho. Sasa sikiliza maneno yanayoendelea katika kadhia hii upate kujua kwamba sio kila mtu yuko katika position fulani ni sawa na watu wengine. Ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al'adhabu dhifain wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wake zake Mtume, yeyote mwenye kufanya baya ovu miongoni mwenu la wazi wazi, ajue malipo yake yatakuwa mara mbili kuliko mwanamke wa kawaida. Mke wa Mtume akiwa akifanya tabia chafu, tabia mbaya ya su'ul khuluq, ya nushuz, kutoka katika taa ya mumewe, adhabu yake ni mara mbili ya wanawake wengine. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Na mwenye kufanya taa akamtii Mwenyezi Mungu akafanya mema katika khairat, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn, mpaka hata atakayefanya wema kati yenu nyie wake zake Mtume, basi ujira wake pia utakuwa mara mbili kuliko wanawake wengine. Na sio hayo tu, akhira wa a'tadna laha rizqan karima, tutamwandalia riziki nzuri kabisa huko akhira. Ya nisaa an-nabii, enyi wake zake Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytun, nyinyi si sawa na wanawake wengine, lakini kwa sharti mkiwa wacha Mungu. Fala takhda'na bilqawl, mkiongea na wanaume ajanib msiregeze sauti zenu. Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, kwa sababu kuna wanaume wengine wana maradhi, wakisikia regezo la sauti hilo watakuwa na tamaa kwamba kishanitaka huyu, kishaoza. Na mwingine anasema do, hii sauti ningekuwa na uwezo ingeuzwa pharmacy ikawa kama Panadol. Lakini mkiongea na wanaume ajanib, kuongeeni kishujaa, sababu kuna watu wana maradhi wasibabaike. Fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni siku zote maneno mema mazuri. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, jitulizeni majumbani mwenu musitoke ila kwa dharura, na mkitoka msitoke mkiwa mmejipamba mapambo ya kijahili, yani msidhihirishe mapambo yenu kwa watu wasiokuwa halali kwenu. Ndio baba mmoja alimwambia mwanawe, wanawake hawa usiowe ukipata. Kaambia nani? Akamwambia al-annana wal-mannana wal-hannana wash-shaddaqa wal-haddaqa wa ushbat ad-dar. Kaambia nini tafsiri yake? Al-annana ni mwanamke msumbulifu ambaye ana uwezo, amempa mumewe chochote, lakini baadaye magazetini kila pahali anasimbulia tu namna alivyomfanyia. Sasa yeye mwenyewe ana bahati kunipata mimi, kila pahali anamsema tu al-annana. Al-mannana, msumbulifu. Al-annana ni mwanamke kila siku anaumwa, na sio kuumwa kwamba mtihani Mungu amempa, yani ana act. Ukimwambia ikia leo mguu unauma, kesho kutwa mkono leo unauma, ile kichwa kinauma, tumbo linauma, hata kikupika hata kufanya nini, fanya mwenyewe, anaumwa tu. Alhanana ni yule ambaye kila siku anazungumza mambo yaliyopita, kama aliolewa na mume kabla yako wewe. Sasa fulani mimi kila Jumapili akinitoa out, fulani mie alikuwa ananipa 500,000 kwa wiki, fulani fulani, au anawazungumzia wazazi wake kule ulikompeleka yeye, anaona siku anatamani kuwa kwao kila wakati. Alhanana.
Ashaddaqa ni yule mwenye kuongea mazungumzo ya kiburi, domo analijaza na anasema kilima kimoja tu, huku macho anayazungusha, mutakabbira. Anasema alhaddaqa ni yule ambaye kila anachokiona anakitaka. Anasema yule albarraqa, yule ambaye kila wakati yeye na kioo ni kama mapacha, anajipamba tu 24/7. Sio kwa sababu anajipamba kwa sababu ya mumewe, anajipamba akawaonyeshe watu yeye ni mzuri kiasi gani. Wapo wanawake ambao ulama wametueleza kwamba hawa ni hatari, lakini angalia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuonyesha mwanamke hata inapofika pahala akaambiwa chagua kati ya mawili haya, anaangalia kilichokuwa chema na kinachodumu. Wake zake Mtume wote wakachagua Allah na Mtume na dar al-akhirah. Mwenyezi Mungu ajalie nyumba zetu, ikiwa kuna matatizo kama haya ya wake zetu kutuomba zaidi ya kile ambacho tunawapa, waangalie kilichokuwepo hapo katika nyumba ya Mtume, wasome. Na wazazi nao waangalie mafunzo ambayo Abu Bakar aliposikia mwanawe anamuomba Mtume zaidi ya kile alichokuwa anatoa, alifanya nini? Alimkemea. We baba, ushamkemea mtoto wako ambaye unajua mwalimu wa shule mshahara wake ni 200,000 au 300,000, lakini mwanao ambaye ameolewa naye anamuomba mambo ya 1,500,000 na 500,000 na ngapi, na unajua hana uwezo. Je, umemkaripia? Umemkanya kwambia mwanangu, mumeo hana uwezo huo, muombe kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Haya ni mafunzo makubwa ambayo leo yanatakiwa yachukuliwe yakafanyiwe tatbiq katika majumba yetu, kwa wanawake ambao wanawaomba waume zao au wanawataka wawatimizie vitu ambavyo haviko katika uwezo wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشر كله إلى أنواع الخير كله. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، وخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رب الناس مذهب الباس اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.